Nimeshaamua mpenda ni mimi, lakini pia nimemchagua kutoka moyoni. Ni maneno hayo hususani wale wapenzi ambao wanaingiziwa maneno ya unafiki hapa na pale. Unajua kuna watu wengine tuna bahati mbaya kama kina Zailisa. Hatari hatari, unaambua haya, ana mdomo yule hajatulia, na ndio maana anaolewa na kuacha. Jamani, ukiona mtu anakwenda pale, hata kama hizo tabia zake mbaya, ujue na yeye mwenyewe pia amelizika nazo, anazipenda hizo tabia mbaya. Sasa wewe unakwenda, ndugu yangu, uone haya, uone aibu, unakwenda kupeleka umbea, alafu mwisho wa siku sasa umbea wenyewe unakuwa hauna tija, hauna matunda. Karibuni katika mada hii ambayo ndiyo itakayokuwa mkatashombo kwa siku ya leo, na mada kubwa ni kuhusiana na wauzaji wa chipsi. Jamani, kuna kero ambazo tunazipata, na kero hizi si kwamba labda mimi tu, nadhani asilimia kibao watu wanakutana na changamoto kama hizi, kwa wale ambao wafanyabiashara wauzaji wa chipsi. Unamkuta chipsi yai, chipsi mishkaki, chipsi kuku, na kasumba gani waliokuwa nayo, unakuta mtu anakaa pale ameweka biashara yake, kuna kuku, mishkaki, mishkaki ya kuku na mishkaki ya ng'ombe, lakini pia kuna wale kuku ambao robo paja kidali. Sasa unakwenda pale kwa ajili ya kwenda kufanya matumizi, umeagiza chips yako na kuku wako kama nusu, lakini cha kushangaza sasa umeagiza robo kuku na kipengele chenyewe kwamba umeagiza robo kuku labda paja mfano paja, lakini cha kushangaza unakuja unakuta sehemu ambayo ya kipapatilo mule mule kwenye lile paja, imekuwaje? Wallahi nachoka mie jamani, tuache ubabaifu. Tuache ubabaifu wauza chipsi uko mitaani kwetu, tuache ubabaifu. Lakini kuna baadhi ya hao wauza chipsi unakwenda pale kwa ajili ya kununua chipsi yai, unaikuta chipsi yai mayai mawili, eti anakwambia kwamba eti oh, chipsi nimekupimia nyingi na ndio maana mayai yamepelea. Jamani, hivi tunaonana kwamba ni watoto wadogo, hatuna akili au mnajichukua mnawachukuliaje wateja ambao wanaokuja pale? Mteja anakuja nakupa shilingi 3000 yake, kama 2500 chipsi mayai. Yaani ile carpet inakuwa upande mmoja na wao upande mmoja wenyewe, yani kama ramani ya sijui niseme ya nchi gani hiyo hiyo, upande mmoja basi angalau ukoe ufiti, useme kabisa kwamba pamekolea, kule carpet ilikuwa kubwa, huku chipsi nyingi sawa. Ukiziangalia chipsi mbili, ukiangalia mayai unakuta pia pungufu, mwenyewe anakwambia ameweka, ila mayai yalikuwa madogo. Jamani, tumewachoka. Tumewachoka na hizi kero ambazo zisizokuwa na msingi, tena kwa makusudi. Na kama mnapata maslahi kuhusiana na watu kuwapokonya pokonya, kwa sababu unashangaa mtu anakuja ananunua kidali alafu umo umo kuna kichwa cha kuku. Iko kichwa cha kuku kimekujaje? Na wakati huo sio useme kwamba labda kidali kimekuja kamili, kidali iko kimechepwa chepwa ili mradi usiweze kuviunganisha hivyo vipande ukapata ilo dali lenyewe la maana. Au kama paja anavikatakata anavyojua yeye, utafikiri labda sijui kitu gani, yani kama nyama anataka kutengenezea sambusa au katres, ndo anavyoichanganya changanya pale ili mradi akusumbue wewe akili yako ujione yeye kwamba ni mbora sana, mjanja sana. Kumbe bwana, kuna watu wajanja kushinda wewe. Wewe unavonipa ikate unavyojua wewe, mimi nataka niangalie huu mfupa sehemu fulani, huu wa paja, huu sehemu ya nyonga. Mwisho wa siku unakuja unakumbana na mguu wa kuku uko mule mule. Au kuna kipindi watu wakishakuwa labda wamenunua, wale wenzangu na mimi wananunua kuku mzima au nusu kuku wanavyokatiwa katiwa vipande, au kuna njama ambazo mnazozifanya mkachukua vipande kadhaa mkavificha, alafu mtu akishakuja kama dia mkasi pale ameoda chips na kidali, basi unaangalia vile vipande, ukiona viko vidogo unajifanya kama unampa wallahi nachoka mimi. Yaani unajifanya kama unamuongezea, unampa motisha kamguu au kakichwa pale kakuku. Kuna watu wengine tuna matatizo, vichwa vya kuku hatutumii, wengine miguu hatuli, japokuwa tunaipenda, kwamba tuna maradhi yetu ambayo tumekatazwa na daktari kwamba tusile vichwa vya kuku au miguu ya kuku.
Wewe unakwenda unalichanganya mule, na usiku unalichukua, mtu analiweka kwenye mdomo, wakati anatafuna anajua ana finyango, anakuja anakutana na vile yale macho ya kichwa kile cha kuku yanatofuka mdomoni ti. Haya maji yametoka wapi? Au nimekula kitu ambacho kisichokuwa kimestahiki, ambacho si halali kukila, kwa sababu haiwezekani niagize paja alafu nipate kichwa. Na afadhali useme kwamba labda umekosea oda, ikapelekea kwamba umeleta kile kifungashio kwamba tayari umeweka miguu ile miwili na kichwa kwa pamoja, wenyewe nakwambia kifurushi kwa shilingi 500, sehemu nyingine wanauza shilingi 1000. Kila sehemu wanauza kulingana na ile sehemu yenyewe ya mazingira yaliyokuwepo ya biashara pale. Nimeagiza kipaja, nimeagiza kidali, iweje nyama zangu zisikamilike? Usipokuta hii nyama ya kuunganika kwenye usawa wa nyonga kuipatia paja, imekosekana ile ya mwisho, basi utaikuta kwenye ile kipapatilo, unakikuta kile cha mkunjo kile cha mwisho kabisa, wengine wana mikonayo kula, kile cha katikati ambacho kidogo unaweza kumpa mtu akaridhika, hata mtoto wako, ndio unakikuta kile hakipo. Sasa unashangaa hawa watu wanaangusha, na kama umeangusha mboga ya mtu, kwa nini usimwambie kwamba bwana, kuna vipande hapo vimepungua, kilianguka, mimi nimeshindwa kukiokota kwa sababu sehemu yenyewe ilikuwa haiko sahihi? Ni bora zaidi kuliko hivyo mnavyofanya. Kwa kweli mnakera. Baadhi ya wauzaji wa chipsi mnakera. Mtu akikwambia mayai matatu, basi unaweka mayai mawili, lile moja unajifanya wewe unajiongeza. Sasa kuna baadhi ya watu sisi tunajua kwamba ili yai moja, ili mayai mawili, haya mayai matatu. Utakavyofanya vyovyote, msiwe mna visingizio vya kututangazia kwamba eti mayai yamekuwa madogo sasa hivi. Jamani, hayo mayai makubwa ndo yameanza sasa hivi, au hayo madogo zamani yalikuwa hayapo? Mbona tulikuwa tunanunua chips? Tena kipindi hiko viazi vilikuwa sio bei juu, tulikuwa tunajaziwa machipsi na mayai, unakuta yani lime carpet ile juu na chini, si masiala zege zege haswa. Sasa hivi eti unitangazie mayai yamekuwa madogo sana, mimi nanunua chipsi na mayai, eti yai liwe upande mmoja tena likamiliki. Ukishachukua labda unasema kwamba labda umege kile chakula, unamega kuanzia juu mpaka chini, alafu na zenyewe zile chipsi zote zinasambaratika, utafikiri labda umeomba msaada kati lako ametoa. Tuache ubabaifu. Tuache ubabaifu na wizi ambao hauna msingi. Na ndio maana baadhi yetu kila tukifanya biashara tunahangaika kwenye mikopo ya watu, tunaishia pesa kwenda kulipa kwenye mikopo na sio kuendeleza biashara zetu, na mwisho wa siku tunakuja kupokonywa makabati. Tunawaona kutokana na ubabaifu kama huo kwa dhulumu watu. Mtu atakayekuja hapo ameoda kidali, basi mpe kidali chake. Mtu atakayekuja hapo ameoda paja, mpe paja lake. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wakienda kununua na kuambia wewe kikaushe usikikate kate. Wana akili, hawataki kugombana na nyinyi wauzaji chipsi kutokana na utapeli wenu, uwizi wenu usiokuwa na msingi wa kuwaibia vitu ambavyo wanakuja kutoa hela watu afu mnashindwa kuwakamilishia. Kwa siku hii ya leo naomba niishie hapo kuhusiana na hiyo mkatashombo yetu ya leo, na ndio mada pendo kwa siku hii ya leo kuhusiana na hao wauza chipsi. Twende mapumziko, alafu nitarejea tena hapo